Na imani Yanga ikifungwa ndio viongozi wa Yanga wanahusika, kwa sababu wao sio viongozi wa mpira, na Yanga sio timu ya mpira. Yanga ni timu ya uhuru wa nchi. Yanga sio timu ya mpira. Kwa hiyo Yanga ikifungwa endeleeni kusema imekosewa na ya viongozi wamekosea. Sio Yanga ikifungwa basi mna balance story mnasema ni mpira. Hamna, tusubirie. Hiki ninachokuambia, Mungu akijalia kesho tukiamka salama, tukimpiga mpinzani wetu sio chini ya goli 5, mimi nina imani itakuwa ni bakora nzuri sana na ni ujumbe mzuri kwa wana Yanga ili wajue mpira wa miguu hauishi kimazoea. Mpira wa miguu ni science na inatakiwa wakati huo huo ufanyeje, uonyeshe kwenye pitch. Blaza Bajabiri kapona, waambie kabisa yuko fiti Bajabiri, waambie kabisa Soa Simba mweusi yuko fiti. Shomari Kapombe kama kapteni sasa yuko sawa kisaikolojia, kwa sababu yuko peke yake anaenjoy, hana usingizi hana nini. Kesho Mungu akipenda, nina imani tunaweza kushinda sio chini ya goli 4. Kwa hiyo Mama Samia jiandae kutupa hela yetu ya magoli mengi kesho, Mungu akijalia tunawafunga Yanga. Nikitoka hapo tarehe 19 naenda kupiga kula kama kawaida, natumia demokrasia yangu na ni haki yangu, napiga kula. Hanikatazi mtu, hanishawishi mtu, lazima nipige kula. Mama mitano tena.
Sa Jabiri, mimi nataka wewe kama shabiki wa Simba uniambie kinagaubaga ama kiufundi kwa jinsi ambavyo umemwona Boyeli. Boyeli amefeli ama faulu?
Amefeli tena, sio amefeli Boyeli tu, amefeli mpaka injinia aliyomleta, kwa sababu tayari yule anaonekana ni mchezaji ambaye hakuvumiliwa wa muda, sio mchezaji wa sasa. Boyeli ni mchezaji ambaye atakiwa apewe muda avumiliwe, ili akae pale afanye mazoezi, ili awepo, ili baadaye aje afanye vizuri. Sijamkataa kwamba ni mchezaji mbaya sana, lakini anahitaji muda. Hata yule kiungo ambao amemleta namba 6 yule ambao amemtoa hapo nani Balakonte pia ni wa kuvumiliwa.
Balakonte.
Kwa hiyo wachezaji wa kuvumiliwa hawezi kukupa kitu mwaka huo. Kwa hiyo Yanga ina wachezaji wengi wanatakiwa wavumiliwe kwa sasa. Lakini pia Yanga Afrika watamkumbuka mtu mmoja anaitwa Khalid Aucho, baada ya kuwadanganya anaenda wapi? Kucheza soka la kulipwa baadhi ya nchi zilizoendelea, kumbe anabakia hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo Yanga watamkumbuka Aucho, na pengo la Aucho nadhani inaanza kuonekana kwa sasa, kwa sababu tayari Aucho alikuwa ni kiunganishi kizuri kutoka kwenye mabeki wa Yanga kwenda katika viungo washambuliaji wa Yanga, walikuwa na mwelewano mzuri, lakini kwa sababu sasa hivi hayupo, mimi nina imani Yanga Afrika sasa hivi itakuwa mwembe wa uani, kila anayekuja atakuwa anachuma, anakula, maisha yanaendelea, au nani pombe ya ngomani, kila mtu atakuwa anajipigia Yanga Afrika. Na hapa Yanga hatoboi. Tarehe ngapi? Mechi ya marudiano ya kimataifa Yanga hatoboi. Yanga hii ndio imeshatoka. Hatoboi ndio ashatolewa hapa. Nakwambia hivi, Yanga akitoboa waje waniulize. Mimi nakwambia mwandishi wa habari, Yanga hatoboi. Yanga ndio kashatolewa klabu bingwa kutokana na jinsi ilivyowaona walivyokuwa wanacheza na aina washambuliaji waliokuwa nao, kwa sababu Clement Mzize ndio anamtegemea, ni majeruhi. Wewe unamtegemea Dube na Boyeli, watakupa kitu katika mashindano ya kimataifa. Mwaka huu Yanga wamefeli katika usajili. Tuwaache Yanga na tuendelee kuwaombea ili waendelee kupoteza. Wale ambao hawanaipendi Yanga waiombee mabaya ili endelee kupotea, sisi tuweze kuenjoy mjini, kwa sababu mpira wa miguu ndani ya nchi hii umeanzishwa kwa ajili ya Simba. Ndio maana unaona Yanga imeanza 35, Simba 36, lakini alianza kuvaa nguo ndani ni Simba Sports. Sasa Yanga alikuwa anavaa nini kipindi hicho? Maana yake ni kwamba sio timu ya nini? Sio timu ya mpira miguu. Kwa hiyo wana Simba tuungane, tushikamane, kesho tukae katika matawi yetu tuangalie mpira, tusiyakimbie matawi. Matawi yetu tuwekeni TV mle, tuangalie mpira, tuenjoy soka. Hawa ambao sio watu wa mpira washafungwa, sisi kesho tuna enjoy. Na nina imani kesho Mungu akijalia, Soa anafunga hat-trick. Asipofunga Soa hat-trick, mimi namdai kwa kesho. Asipofunga hat-trick, mimi Soa namdai, lakini nina imani kwa Soa alivyo. Kama mwalimu kweli atamwanzisha blaza na huyu jamaa wa hivi huyu. Maana sasa hivi kuuliza kocha wa Simba namna gani unafanya hivi? Yeah, yani matatu ya uyataji.
Dimitri
Ya, unasema hivyo. Kwa na imani yule alikuwa na roho mbaya ya mpira, atamwanzisha Simba mweusi Soa ataanza. Lakini pia hata akianza Selemani Mwalimu bado kazi wanayo, lakini hata akija Steven Mukwala pia bado shughuli ipo. Lakini usikatae, kuna engineer, kuna EVP wa Tanzania yupo pale, mfungaji bora. Si ndio maana yake? Tunaye mdogo wetu. Kwa hiyo Simba Sports kesho nina imani kabisa tunaenda kuhakikisha vizuri na tunapata ushindi mzuri kuelekea mashindano ya klabu bingwa Tanzania. Imeangushwa leo, Yanga kafungwa, Tanzania kesho inaunganishwa na Simba Sports.
Sasa mkashinda bwana.
Tunaendelea. Lakini klabu bingwa nimesema, sijasema shirikisho, sababu Tanzania imewakilishwa klabu bingwa na nani?
Amesema Tanzania. Simba na Yanga.
Na Simba. Kwa hiyo Yanga ameshuka, Simba kesho tunawakilisha, tunaenda vizuri, haina shida. Wala usiwe na wasiwasi mtangazaji. Kikubwa tu wana Simba tuendelee na sera yetu ile, Simba nguvu moja, ubaya ubwela pati tu iendelee. Lakini pia niwashukuru viongozi bora wa Simba ambao wako sasa madarakani wakiongozwa na tajiri kijana wa Afrika Mo Dewji na mwenyekiti wetu upande wa asilimia 51 wanachama Murtaza Mangungu, lakini pia anasemaji la CAF ambaye anapambania Simba na anapambana mpaka ahakikishe Simba.
Inapika nchi ya ahadi hao watu. Lakini pia nisisahau bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba ambayo ndio inayoongoza klabu nzima ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi nina imani kesho wana Simba tunakula bata, ushindi ni muhimu sana kwa 100% tunashinda. Mama jiandae kutupa laki tano tano zetu, sio chini ya milioni 5 5 zetu.
Milioni 5.
Ajiandae kila goli. Kwa hiyo nina imani Simba kesho anaweza kashinda hata magoli 4 5, na Soa atapiga hat-trick kesho.
Jabiri, hapo je, unanipeleka puta sana. Wewe unaamini vipi kama mnyama anaweza akashinda hizo goli 5 ambazo wewe unazizungumzia bwana Jabiri?
Hapo umekutana na watu wa mpira. Unajua mpira ni science. Ukisoma Simba ilivyo, ukiangalia Simba inavyocheza na aina ya kocha aliyokuwepo. Unajua alikuwa anatunyima starehe, alikuwa anatunyima raha. Ni Frado kocha aliyopita. Umeelewa? Ametunyima raha kwenye pitch, aina ya uchezaji. Tulikuwa tunapata matokeo mazuri lakini aina ya ushindi si ndio maana yake ni kagoli kamoja, afu mpira unakuwa hauchezwi. Kocha yule ndiye alikuwa anaubana ule mpira. Lakini kocha aliyokuja kwa sasa, nilivyomwangalia katika vilabu alivyopita, ni mtu ambaye anapenda mpira wa spidi na mpira wa magoli mengi. Na kila sehemu aliyofundisha, kila klabu aliyofundisha, amechukua kombe. Kwa hiyo ni kocha ambaye unamuona kabisa kwamba huyu ni kocha wa mataji. Kwa hiyo wana Simba sisi tujiandae tukibeba mataji mikono juu kwa ajili ya kocha huyu tuliokuwa naye kwa sasa. Tumuunge mkono, tumusapoti, tumuheshimu na wachezaji waelekee kupata matumizi yake, kwa sababu nina imani kwa huu muda ambao amepata yeye tayari ashajua wachezaji, tayari ashajua mfumo gani acheze, anajua kabisa kwamba wana Simba wanapenda mpira wa samba. Sasa samba maana yake ni pasi nyingi mpaka unaenda kufungwa. Lakini katika pasi nyingi hizo una watu ambao wanajua kucheza hizo pasi nyingi. Una Joshua Mutale, una yule mdogo wetu mmoja ambaye ametoka hapo na Mungu yule fullback namba 3 ambaye hata sasa hivi hakuna anayemzungumzia Shabalala kwa pengo lake pale Mdigo. Ni hatari sana. Lakini pia na yule Moses ambaye yuko pale namba 10. Kwa hiyo mwalimu ana wachezaji hao na wachezaji design ile wanachezea sana mpira na mwalimu yule ndo anavyotaka. Brother, wewe ukaweka matatu kama una hatamia yule kocha ni tajiri. Kocha ni tajiri yule. Sio kama amekuja kutafuta hela. Yule kocha amekuja kufanya kazi. Tatuu moja akachora milioni 1, tatuu moja milioni 1. Alama ngapi? Heleni moja milioni 10. Wana heleni ngapi? Kwa hiyo ujiangalie, sio maskini yule. Na mtu akishafikia hatua anapata hela mpaka anaweka matatu, ujue huyo ni tajiri. Ukiona mtu anavaa heleni ni hela hiyo, sio bure. Ukiona kamba kama hizi ujue ni fedha, sio bure. Kwa hiyo sio kaishangaa yule kocha amekuja kutafuta kazi kwa ajili ya kuendeleza CV yake ya kuchukua mataji. Na mwaka huu yule kocha mimi ananipa taji na 100% kocha yule ananipa taji, jinsi nilivyomshuhudia aina ya mfumo wake na aina ya wachezaji ambao amewapata. Sababu ukiangalia sasa hivi akitaka mchezaji mwenye roho ngumu amempata, yupo Charles Ahoua kwenye faulu. Ukitaka mchezaji mwenye roho mbaya yupo Soa Simba mweusi. Umeona, ukitaka mchezaji sasa ambaye ameingia ametoka katika nchi ambayo imeendelea South Africa yupo. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao staili zote wanacheza, na ndio maana kila mtu anashangaa kwa mpira ule wa jana Yanga wametufungaje sisi katika kombe la Ngao ya Jamii? Yaani Yanga katufungaje kwa mpira ule? Mimi nimeshangaa sana, lakini hizo zote kwa wote ni kwamba kocha wetu aliyopita Frado ndio amesababisha sisi tufungwe na Yanga. Yanga hana mpira wa kutufunga. Yanga ni mbovu. Ukiangalia Yanga ilivyocheza, ametufungaje katika mashindano haya ya Ngao ya Jamii na akachukua taji? Hapo mimi najiuliza mpaka kesho kwa aina Yanga iliyocheza leo. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme kitu kimoja. Yanga Afrika safari hii mwaka huu kiserikali hawana chao, wameambulia Ngao ya Jamii. Hiyo hiyo inawatosha. Waanze nao sasa kutafutana kwenye ligi ya Tanzania, waanze kutafutana katika mashindano ya klabu bingwa. Simba tunaenda kufanya kazi nje ya nchi kwa sababu tuna sayansi ya nini? Ya mpira wa miguu. Kikubwa tu ni waombe wana Simba wenzangu, wanachama na washabiki, jitahidini kuto kutoroka matawi yenu, kaeni katika matawi yenu.
Kumbe mnatoroka?
Baadhi ya wana Simba wanatoroka matawi yao, hawaangalii kama ile tawi la Karume Unstoppable.
Wana Simba wanatoroka.
Viongozi wanaenda kuangalia mpira ufukweni, si wapi, tawi lenu mnaliacha. Mjitahidi viongozi wa Karume Unstoppable, mkae katika tawi lenu ili muangalie hapo hapo. Kama mkiona mna changamoto, waiteni wanachama warekebishe changamoto hizo. Kwani TV bei gani? Kimamuzi cha Azam bei gani? Mpaka mnafikia mnaliacha tawi lenu mnaenda kuangalia sehemu nyingine. Hii sio tabia nzuri. Kwa hiyo mimi nimewalenga hao kwa sababu nawafuatilia na wajua na nimewapa ushauri na nina imani watajirekebisha kwa sababu ni wetu wazuri ambao wanafuatilia sana hii M15, wanaifuatilia mno, wanasubscribe sana. Kwa hiyo nawaomba viongozi waende na staili hiyo wa tawi hili ambao tunalo hapa Karume, tuangalie kwa pamoja ili tuenjoy, sio kukimbiana. Kwa hiyo kesho idadi ya magoli sio pungua 6 tunapata. Soa anapiga hat-trick, Charles Ahoua anapiga moja, kuna mtu mmoja anaitwa Selemani Mwalimu anakuja kuweka. Lakini pia usahau tuna forward ambaye ni beki, naye vichwa ni beki. Yaani yeye ni beki alafu ni forward. Kesho ana goli vile vile. Kwa hiyo sio na wasiwasi mwandishi wa habari, Mungu akipenda kesho tukutane katika tawi letu hili la Karume Unstoppable. Alafu uje uangalie matokeo ambayo nimezungumza na yaliyopatikana yana tofauti gani. Usitishike na jinsi wanayanga walivyokuwa, kwa sababu Nina imani leo kocha wa Yanga hakai. Kocha wa Yanga kwa heri. Na inawezekana akaondokea huko huko. Mimi najua Yanga sio watu wa mpira. Yanga sio watu ambao wamekuja kwa sababu ya sayansi. Yanga walikuja kwa sababu ya uhuru wa nchi. Tushapata uhuru, Yanga itakiwa apumzike. Kazi kubwa ya mpira amepewa Simba, sio Yanga. Ndio maana Yanga ina nembo ambayo ina ngumi, Simba na nembo ya mnyama peke yake ambaye ndio yule ambaye ameshushwa na Mwenyezi Mungu duniani, sio nembo ya mtu mmoja. Na ndio maana Simba inaruhusiwa uwekezaji sababu ni nembo ambayo imeshushwa na Mwenyezi Mungu katika nchi ardhi ya Tanzania. Lakini pia serikali ya Tanzania ikaruhusu kuelekea utalii wa Tanzania, na ndio maana Yanga ina nembo ya taifa ya Tanzania, Simba ana nembo ya utalii wa Tanzania kwa sababu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo yote kwa yote niseme Simba nguvu moja, ubaya ubwela, kesho tunaonyesha kwenye mipaka ya nje ya jiji la Tanzania. Mtangazaji,
Asante sana.